TANROADS Lindi tunasimamia mtandao wa barabara wa jumla ya kilomita 1289.49 ambapo kilomita 347.97 ni barabara za barabara kuu, na katika barabara zote kuu za mkoani Lindi zote ni za lami. Na pia tuna mtandao wa barabara katika barabara za mkoa ambazo ni kilomita 941.52, kati ya hizo kilomita 57.18 ni za lami na zinazosalia ni kilomita 884 ambazo ni za changalawe. Katika mwaka wa fedha wa 2023/24 tulipangiwa bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 11.34 kwa ajili ya kusimamia matengenezo ya barabara mtandao wa kilomita 1289.49, ambapo zilikuwa zina matengenezo ya kawaida, matengenezo ya muda maalum na matengenezo ya madaraja, ambako kiasi cha shilingi bilioni 3.8834 zilikuwa kwa ajili ya matengenezo ya kawaida katika barabara kuu na shilingi bilioni 2.17 zilikuwa kwa ajili ya matengenezo maalum kwa kilomita 6 katika barabara kuu, na matengenezo ya kawaida ya madaraja 30 ilikuwa ni shilingi milioni 138.4. Lakini pia katika fedha hiyo hiyo kulikuwa kuna matengenezo katika barabara za mkoa zile kilomita 941 nazo zilikuwa za matengenezo ya kawaida, matengenezo maalum na matengenezo ya madaraja, ambako katika barabara za mkoa tumesema kuna kilomita hizo 51 za lami na kilomita 884 ni za changarawe. Kwa hiyo kilomita 48 ndizo zilifanyika matengenezo ya kawaida kwa jumla ya shilingi milioni 274 katika barabara za lami hizo kilomita 48. Na pia katika mpango huo huo utekelezaji wake katika barabara za changarawe 836 zilipangiwa bilioni 2.681 na matengenezo ya muda maalum kulikuwa kuna kilomita 100 katika hizi barabara za changarawe za mkoa, ambako jumla ya bilioni 2.5 zilipangiwa kutumia katika matengenezo hayo ya muda maalum. Lakini pia katika barabara za mkoa kuna madaraja 25 ilikuwa imepangiwa matengenezo ya kawaida jumla ya shilingi milioni 85.409. Utekelezaji wa matengenezo hayo ambayo nimeyataja yamekwenda vizuri kama ilivyopangwa na yamefanyika kwa utimilifu kutokana na miongozo ambayo tumepewa na wizara kupitia TANROADS, yametekeleza kama inavyostahili. Katika haya yote ninamshukuru mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Mohamed Besta kwa kutupa miongozo ya utekelezaji wa matengenezo ya barabara na usimamizi wa ujenzi wa barabara, ambako tumekuwa tukitekeleza kwa mujibu wa kanuni na miongozo mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Nashukuru pia kwa sababu amekuwa akitekeleza katika kutupatia mahitaji kulingana na matengenezo, amekuwa akitoa fedha kwa wakati kupitia kutoka katika Wizara ya Ujenzi, ambako tunamshukuru sana pia Katibu Mkuu Engineer Aisha Amur kwa kuwezesha tunapokea fedha kwa wakati na kutekeleza miradi hii kama ambavyo imekuwa imepangwa. Lakini tunamshukuru pia Waziri wa Ujenzi ndugu Innocent Bashungwa ambaye amekuwa ni msikivu sana katika kuhakikisha kwamba matengenezo yanafanyika kwa wakati kwa mujibu wa kanuni na taratibu za utendaji kazi wa matengenezo ya barabara. Kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatupatia fedha ili kuweza kutekeleza majukumu pasipokuwa na vikwazo, pasipokuwa na changamoto ambazo zinaweza kupelekea kutoweza kutimiza majukumu yetu kwa namna inavyopasa.
Mnamo mwezi wa pili mkoa wa Lindi ulikumbwa na mvua za El Nino ambazo zilikuja kuambatana na kimbunga cha Hidaya mwezi wa tatu mpaka wa nne na kusababisha athari kubwa kwa barabara za mkoa wa Lindi, kwa maana barabara kuu na barabara za mikoa. Kwa upande wa barabara kuu, maeneo kadhaa yaliathirika ikiwepo maeneo ya Somanga Mtama, Mikeleng'ende, maeneo ya Mbwemkuru na pia maeneo ya Kipwata. Lakini kwa barabara za mikoa kuna barabara kadhaa ziliathirika kiasi kikubwa kama vile Liwale Nachingwea, Kilanjelanje na Michiga pamoja na Tingi Kipatimo, hivyo kufanya barabara hizo kutokupitika kabisa. Kwa hiyo serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ilichukua hatua ya kusaidia zoezi hili kufanyika, kurejesha mawasiliano katika barabara hizo. Kwa upande wa barabara kuu, serikali ilileta takribani shilingi bilioni 13 na upande wa barabara za mikoa takribani bilioni 6, kwa ujumla bilioni 19 katika harakati za kurejesha mawasiliano. Kazi zilizofanyika sana sana zilikuwa ni kurejesha mawasiliano kwa maana ya kuleta mawe, nasema rockfill, lakini kuweka mabomba ya kupitisha maji ya plastiki katika maeneo kadhaa ili maji yaweze kupita. Mpaka kufikia hivi sasa barabara zote zinapitika kwa maana ya barabara kuu na pia barabara za mikoa. Barabara hii ya mchepuko ambayo imekamilika hivi sasa imejengwa kwa kiwango cha lami na kuwekewa alama zote muhimu kwa watumiaji wa hii barabara. Barabara hii imejengwa kwa kiwango cha lami ili sasa kuruhusu wakati wa ujenzi wa daraja litakalojengwa maeneo haya kusiwepo na shida yoyote ya upitikaji, kwamba wasafiri waendelee kutumia barabara ya mchepuko bila matatizo yoyote. Jambo hili pamoja na utekelezaji wa mipango mingine mikubwa iliyofanyika isingewezekana endapo mama yetu Samia Suluhu Hassan asingetusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuguswa na changamoto zilizotokea katika mkoa wetu wa Lindi na kutusaidia kwa uharaka. Hali kadhalika tunamshukuru Waziri wa Wizara ya Ujenzi Mheshimiwa Bashungwa kwa kuwa karibu, lakini pia kwa kusukuma kuna kusaidia kazi hizi zikamilike kwa wakati. Tunamshukuru pia mtendaji mkuu wa TANROADS Mohamed Besta mhandisi kwa kutusaidia na pia kuwepo wakati wa utekelezaji wa kazi hizi mpaka pale zilipokamilika.